Nyinyi kuna mzee mmemkosea, na yeye akaamua kulifanya ile alilolifanya ili awatie nyinyi ubaya. Kuna mwanafunzi amefia kwenu, si ndio? Lakini sasa yule hajafa. Kwenye haya matatizo yako unayoyapitia Boka, anayesababisha ni mzee wa makamo, na uko naye karibu sana. Narudia tena, kikulacho kinguoni mwako.
Ni nani huyo mtaalamu?
We, mate mtoto mchezi kweli huyu. Ni nani huyo mtaalamu? Tukwambie wewe ndo kammalize mwenyewe. Tunataka utoe hela tukuambie ni nani. Toa sasa mpafu ndo ujue cha kufanya.
Bwaga.
Mm.
Siwezi kukutajia, ila tu ukishaimaliza tiba utajionea mwenyewe kwa macho yako, alafu majibu wewe ndio utaniletea mimi. Sasa twende tukamalize dawa yetu, kila kitu kitakaa sawa. Mimi nitakusaidia wewe, ila kwa sharti moja. Siku zote nyoka huwa hagongi mtu bila kumkanyaga mkia. Jaribu sana unapotembea macho yako yawe chini, kwa sababu huyo nyoka atakapokugonga ana sumu kubwa sana. Kuna haya kufa au kuparalaizi. Sasa sharti langu, hata siku ukimjua mbaya wako usije ukamfanyia kitu chochote kile, muache, atahukumiwa na Mwenyezi Mungu. Umenielewa eh?
Nimekuelewa mtaalamu.
Nishakwambia simtaki Kiberiti ndani aondoke. Nishasema simtaki. Unaniforce nini? Simtaki.
Kwani wewe una nini? Wewe una nini? Yaani wewe kichwa chako hicho kina nini? Yaani wewe kichwa chako kina nini? Kina mdudu ambaye anakusukuma upige makelele au?
Nimeshakwambia simtaki. Labda humo ndani mimi unisikii.
Umtake? Sasa basi naona wewe una hila na una gubu. Fanya hivi, chukua spika, tangaza kijiji kizima wajue kabisa kama wewe mdogo wangu mimi chizi umtaki.
Sasa ngoja nitangaze. Jamani, Kiberiti simtaki. Umelizika?
Sio mzima wewe, chizi wewe. Afu una gubu nitakuumiza ujue.
Mpeleke kwa mume wake. Ndio nishasema mimi simtaki. Nenda kwa simtaki.
Afu wewe.
Niangalie hivi.
Jamani, eh? Kumbe nyinyi watu wa huko warefu warefu mimi mnanichanganya. Eh? Ah, watoto wa kimu hao. Ila wangekuwa wa hao wangekuwa weusi. So, haya, niambie ni masipatolu wenye ugonjwa wangu. Mimi napendaga watu warefu jamani. Napenda wanavyonipita kama mchele. Nyie wauaji?
Hapana mganga, sisi sio wauaji.
Mnakataa nini? Nyinyi ni wauaji. Muuaji ni muuaji tu, hata kama akikanyaga nyenyero ni muuaji. Mtaalamu wangu, unaonaje mimi nikawapigia simu polisi wakaja wakakamatwa wakaenda kufia hata jela? Maana mimi mwenyewe waga sipendezwi kumuona muuaji mbele ya macho yangu. Waga nina roho mbaya sana hasa nikisikia harufu ya muuaji.
Hili limetokea kama bahati mbaya na hatukuwa na namna mganga. Na sio kama tumekusudia, hapana.
Nyinyi kuna mzee mmemkosea. Na yeye akaamua kulifanya ile alilofanya ili awatie nyinyi ubaya. Kuna mwanafunzi amefia kwenu, si ndio? Lakini sasa yule hajafa. Yule mzee anawachezea michezo ya kijinga sana. Yule mwanafunzi, ule mwili wake unatumika na huyo mzee ili ayafanye haya anayoyafanya, na hiyo ndo kawaida yake. Sasa basi, mimi naweza kuwasaidia. Nitawapa dawa. Mtakapomuona tu, nazungumzia huyo mwanafunzi, atakapowatokea mwambieni. Nataka kujua kati yenu nyinyi nani jasiri?
Mimi hapa.
Sawa. Hii dawa yangu mimi ina masharti. Nitakaye mkabidhi hii dawa hatakiwi kuzungumza mpaka kazi yangu itakapomalizika. Sijui tumeelewana?
Ndiyo mganga. Pia samani, naweza kuishika mkononi au niiweke mfukoni?
Ifiche, mtu yoyote asione. Hii siri itabaki kwako wewe na ndugu yako. Hiyo dawa niliyowapa mkafanye kama nilivyowaambia, na mjitahidi zisipite siku 3. Zikipita hizo siku 3, yule msichana anakufa kweli.
Sasa mama, mbona vitafunio vyenyewe vidogo? Mimi nashiba hivyo.
Kula hivyo mwanangu, utashiba hizo hizo mbili. Kunywa na chai utashiba. Baadaye jioni nitapika.
Wewe mama, unapenda kuzura. Unajua mwanao mimi chapati mbili sishibe. Hapa ugali hamna. Sasa mimi nakulaga chapati na ugali. Sasa mimi nashiba hizo. Afu na nikia chapati mbili.
Yaani mwanangu hapa ungejua nilivyochoka. Nimetoka Kisarawe, nimepigiwa simu. Hapa ndo narudi. Sijafanya kazi yoyote.
Sitaki, kama vipi nipe hela nikanunue juisi.
Ah, kunywa chai, chai hiyo ya moto, hujakula kitu toka asubuhi. Kula. Kula afu nakupa hela kanunue juisi mwanangu.
Haya.
Kula mwanangu. Maliza nakupa hela. Vipi kuhusu wewe Kulabwa?
Kafanyaje?
Nasikia si kapotea, si uko shule, si uko wapi, imekuwaje?
Ah, mama achana naye, mkubwa tena.
Mkubwa. Angekuwa mkubwa angepotea.
Sasa mama, kwani mimi si huyo Kulabwa?
Haya, angalieni lakini. Tafute mabalaa huko. Mimi natoka. Kunywa chai hapo, ukimaliza osha vyombo, ujisomee. Kesho kuna mitihani, sawa?
Haya mama.
Ah, mimi naenda hapo kwa mafadhili mara moja. Nakuja sasa hivi.
Haya.
Nikirudi kutosha za kazi zote, sawa? Nikirudi nakupa hela nenda kunywa juisi, sawa mwanangu?
Haya.
Kizingiti, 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 na watesa watu. Kizingiti, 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 kuna mambo ya uchawi sana.
Nadhani mtakuwa mmenielewa. Tulia.
Yaani ulivyosema tu mimi ndo naweza kuibeba hiyo dawa. Ah, umenichanganya mwili wangu kasi. Yaani wewe toto unaonekana mza kumi napenda watu wagumu. Mimi walaini walaini kama waliolegea pelete pelete sio vitu vyangu. Si unajua mimi napenda watu wenye mikazo, wananipeta peta hivi. Na unaonekana wewe fundi.
Hii yenyewe kiboko. Haki ya Mungu mganga wangu, hakuna kitakacho kuua zaidi ya umalaya. Marefu vitu vyako huu.
Basi naombeni mkaifanye kazi yangu kama inavyotakiwa.
Angalieni hapo msije mkaipa supla zangu. Angalieni mamiguu marefu marefu. Nchi gani inaofuga watu warefu namna hii? Huku kwetu hawapo. Na mganga wangu mtukufu mfalme, malkia, mtoto mzuri. Sasa hawa wanaonekana wauaji. Kwa nini unatetea wauaji? Tutoe siri zao tu, tupige hela hilo dili.
Eyala. Hapo unaponena mwenzako mimi friji langu linagandisha. Yaani halijawahi kuharibika, halijawahi kupelekwa kwa fundi kusema limetolewa nati. Mimi ni dokta na dokta ataki kutoa siri za wagonjwa wake. Kwa hiyo kila mtu hapa anayekuja na matatizo yake na shida zake na zitabaki kwangu mimi tu. Kwa hiyo hata za kwako pia zitabaki kwangu mimi tu. Upo titi?
Sawa. Alafu mganga, na malalamishi kutoka kwako. Nimekaa hapa kilingeni sioni eka eka yoyote. Sioni pilika pilika nchumali nchumali za hapa na pale za kusema kwamba pale tutaweka jiko, tutaweka jifya la maharage au dagaa, tusonge hata ugali tule. Mimi ndugu yako ni mgonjwa. Huwa njaa kishani daba vizuri kabisa kanikamatilia. Waga na jisi kama na kisonono. Kingine mimi nimezaliwa njiti, nionee huruma mwenzio. Unaweza toka niruhusu kaniambia bwaga iyala, na mimi nasema madam kungwi. Mkata shombo, mganga. Nenda nyumbani, wewe ukakorofishe korofishe kule, ukapike pike hata viugali ule.
Wewe utakaa hapa hapa, ratiba kwenda nyumbani huna. Na ratiba ya kula hapa kilingeni pia hakuna. Baba, wewe kula after jioni. Si unanielewa? Kwa hiyo kama ulizaliwa njiti, ukategemea unatoka huko kwenu ukaja kunenepea kilingeni kwangu, sahau.
Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika, kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi wamechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 na watesa wa kizingiti, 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 kizingiti. Kuna mambo ya uchawi sana.